Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baada ya dili hii kuwa released jana, mijadala imeibuka sana mkongwe katika mitandao ya kijamii sawa, WhatsApp, watu katika magrupu mbalimbali na kuanza kuangalia kwamba Simba na Yanga ni kurwa na doto, na mara zote kikifanyika kitu fulani kikubwa huwa wanaonekana hawa farasi wawili wote wanaenda. Sasa kwenye hili hapa Simba nako pengine ni time na wao kuangalia wafanyaje, ama habari za chini zinasemaje?
Sina habari za ndani sana kuhusu Simba na hili dili, lakini nina hisia kama zako kwamba haiwezekani Azam wakafanya kitu kama hiki na Yanga kibiashara vile vile wasifanye na Simba, kwa sababu Yanga na Simba wanazungumza timu ambazo ni pacha kwa maana ya almost idadi ya mashabiki, wanalingana popularity na kila kitu. Kwa hiyo nadhani dili kama hili linahusu Simba, labda kama muda bado hujafika au kuna mkwamo fulani, hilo mimi sifahamu, lakini kiukweli hata mimi ningekuwa ni mfanyabiashara na tumeona wafanyabiashara, nakumbuka makampuni kama mawili yaliyopita yalikuwa yamedhamini Simba, Yanga. Ni lazima, si kwamba kwa ajili ya kubalance, hapana, ila kwa sababu ya idadi ya mashabiki ambazo timu hizi wanazo. Ingekuwa ni Yanga, Coast, wangefanya hivyo hivyo kibiashara, lakini imehappen kihistoria kwamba ni Simba na Yanga.
Haya.
Kwa hiyo naamini, sijafuatilia sana habari za ndani, lakini tayari Simba, nakumbuka wakati ule Ismail Darage aliwahi kusaini dili kama hili akina Swedi Nkwabi na wengineo. Kwa hiyo mimi naamini kitu kama hiki Azam ungependa kufanya kazi na Simba, kitu ambacho sina uhakika ni kama Simba wangependa kufanya kazi na Azam. Isipokuwa sasa hivi tunafungua macho na masikio. Mimi sijasomea uchumi sana wala sijui sana masuala ya hisa na mengineyo.
Yes.
Ni kwamba mkule wakati ule watu wanathaminisha klabu thamani ni kiasi fulani. Nadhani sasa hivi Azam wametanua goli.
Ndio.
Wakati ule watu walikuwa wanathaminisha zaidi majengo,
Sana.
Majengo ya.
Eh,
umeelewa?
Yes.
Lakini sasa hivi utaanza kuthaminisha hata ukiwa unataka kuichukua timu, angalia contract ambazo ziko mezani zina thamani gani, maana hizo ni value za
Za club.
za club.
klabu vile vile. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa hivi unalalamika kama unanunua stakes katika hizi klabu, watu watakupima, watakuuliza bwana, sasa sisi thamani yetu bwana imepaa sana sasa hivi. Na si tu kwa mkataba huu peke yake, hata ule wa ligi watakwambia kabisa sisi tukichukua ubingwa wa jamaa wanatupa 500, sijui wanatupa hiki tunafanya.
Ya umepanda.
Kwa hiyo thamani yetu inakwenda juu.
Wewe unafanyaje?
Yeah, na kikubwa unaangalia bonus ambayo imewekwa, kama Young Africans pia atamaliza kwenye nafasi mbili za juu kwenye msimamo wa bilioni 3, it's not a joke, ni
Za juu ni bilioni 3.
Mimi nadhani kulingana na hizi deals zote ambazo wameziingia hapa sasa hivi na zile ambazo zinaelekea kupatikanika kwa ajili ya msimu ujao kutokana na ligi, nadhani ni wakati ambao Yanga wanatakiwa kuanza kupata matokeo uwanjani na kureflect kile kitu mambo mazuri ambayo yanaendelea nje ya zile dakika 90 au nje ya matokeo wanayopata, kwa sababu huku kwingine sofa unaona wanafanya vizuri.
pesa nyingi sana.
Ukisana kwamba amekosa ubingwa, lakini msimu huu kwa Yanga umekuwa ni mzuri nje ya uwanja kwa maana ya kwamba deals ambazo wameingia na fedha ambazo wanapata.
Sana. Mm.
Hapa tunazungumza hizi ni broadcasting rights hizi za club, lakini tunaona wale watengeneza jezi merchandise za club mkataba wao pia unamalizika msimu huu. Kwa hiyo watakuwa wako in position ya kunegotiate deal nyingine ya mtu ambaye atakuwa anatengeneza merchandise za club.
Yeah.
Sponsor wa main sponsor SportPesa nadhani msimu ujao anamaliza mkataba wake. Kwa hiyo watakuwa in line next season ya kutafuta sponsor mwingine mpya ambaye naye atatakiwa aje na kiasi kikubwa zaidi ya ile 1.1 billion ambayo ilikuwa inatolewa na SportPesa per season.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama financially wanakaa katika sehemu nzuri sana. Sasa watafanya vipi baada ya kuwa kwenye hiyo position?
Kwa hiyo itoshe kusema hili dili pia kwa Simba lingekuwa ni lizuri sana jamani.
Na sana, kabla hujapokea simu kuna baadhi ya vitu viwili vitatu vya kudiscuss. Cha kwanza, hizi pesa hadi Job amesema ambazo wanazitarajia.
Kuna ile hali ya kwamba hii sasa ni klabu kubwa. Ukiangalia sio klabu kongwe. Kuna tofauti kati ya klabu kubwa na klabu kongwe.
Ni club kubwa.
Watakuwa labda na complex yao, watakuwa kwenye position ya kujenga complex nzuri Kigamboni.
Wewe umefika Barcelona pale mkongwe,
Nimefika mimi,
ukiingia tu pale Catalunya unajua kabisa.
unajua mimi nimewahi kufika viwanja vya mazoezi vya Real Madrid, viko 9.
9.
Valdebebas, viwanja vyao vya mazoezi haviko mbali sana na airport. Ukifika tunapata ile atmosphere kwamba hii ni timu kubwa sana sana.
Kubwa.
Viwanja vya mazoezi viko 9 kwa pamoja, kila kitu.
Kuanzia pale bado hujaingia kwenye
Wakishafanya hivyo baadaye labda ita transform hadi mchezaji. Ukimwona mchezaji wa Yanga unaona huyu ni mchezaji wa Yanga anavyoishi na kila kitu, wa timu kubwa.
wa timu kubwa.
Lakini vile vile baada ya hizi deal nadhani Simba watapata deal hizo, na wana deal nyingi Simba, wana hela za kafu. Unaanza kujiuliza pengo nalo linazidi kuwa kubwa kati ya walionacho na
Wasio
Wasiokuwa nacho.
wasionacho. Yani Yanga, Simba of course na Azam mwenyewe na timu yao, alafu mchezaji wa Pamba ya Mwanza ambaye mpanda ligi kuu, wa Gwambina, wa Coastal Union, au klabu tu hizi zinavyoishi. Hata Ulaya kuna timu kubwa na ndogo, lakini hata hiyo ndogo ukiitembelea unajua hii yani hawa jamaa, hii ni klabu.
Ni club.
Sasa the gap is huge. Simba na Yanga wanaendelea kunufaika.
Yeah, lakini nadhani hivi vilabu vingine navyo vinatakiwa viingie in place ya kutafuta hata zile deals. Of course hawezi kulingana na Yanga na wala hawezi kulingana na deals za Simba, lakini kuna zile za kawaida ambazo ziko katika laini yao ya wao kupata. Anaweza asiwe hata ni Azam akawa ni mtu mwingine, kwa maana ya kwamba inaweza sio broadcasting rights.
Sasa tatizo kubwa ambalo lipo mimi naliona Mkule ni moja. Simba na Yanga zimegawanya mashabiki nchi nzima. Hawa wanaoweka hizo hela, kwa mfano Azam, hawaweki kwa impress tu Simba na Yanga, wamefuata fan base.
Yeah.
Ukienda kuangalia Yanga anacheza na Biashara pale Shinyanga, 95% au ni wa Yanga,
Na biashara Shinyanga pale ya mashabiki ni wa Yanga,
Yeah.
lakini mechi inachezwa Shinyanga.
na hiyo sasa inadhihirisha ukubwa wa Yanga.
Yeah.
Ukiangalia Simba anakwenda kucheza na Ndanda, mashabiki 95% watakaojitokeza pale Mtwara watakuwa ni wa Simba.
Ni wa Simba.
Sasa mfanyabiashara hawezi kujitokeza katika, lakini katika hawa wa 5%. Lakini ukienda Coventry kama anacheza na Manchester katika uwanja wa Coventry, 95% ya mashabiki ni wa Coventry.
Mashabiki wa Coventry watakuwa wengi.
Yeah.
Kwa hiyo sijui namna gani tunaweza tukaziokoa hizi klabu walau nazo zikawa zinapata dili katika kiasi hiki.
Kuna kitu cha kufanya, lakini sio kitu chepesi sana.
Sio kitu chepesi sana kwa sababu ya ukosefu wa fan base.
Yes.
Ni kitu cha generation. It's a generational thing. Sio kitu cha kulala na kuamka.
Hata na ndio maana nasema hata ile dili ambayo wamepata kupitia Azam ile ya klabu ya ligi ni nzuri sana kwa hizi klabu
Yes.
Yeah.
zetu. Azam wamefanya fair sana kwao.
Sasa kitakachobaki macho ya mashabiki wengi wa Young Africans wanachama ni wataangalia ni jinsi gani uongozi utaweza ambao wamewapa dhamana ya waiongozi klabu yao, waisimamie klabu yao, watakavyoweza kuipeleka klabu kule ambapo inatakiwa iende. Sasa wao hilo limebakia kwao.
Yeah.
Mtatumia vipi udhamini huu mnono ambao umeweza kupatikana kuibrand team na kuiweka iwe katika hadhi ya kuonekana kwamba hii ni timu kubwa na si timu kongwe?
Kwa mashabiki wa Yanga watakuwa na haki kubwa sana ya kudemand ubingwa msimu ujao, kwa sababu wanaona aina au na amount ya fedha ambazo klabu yao inaingia kusaini. Hamna kitu kingine unaweza ukaeleza akakuelewa next season. Watakuwa na demand ubingwa na ndio itakuwa priority yao ya kwanza na hauwezi kupingana nalo.
Tuwasikilize kupitia nambari zetu. Hello. Kukimbia huyo. Hello kwenye line.
Habari yako?
Salama, hali yako? Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Karibu.
Naongea na Hussein, napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Karibu, endelea.
Kwamba hawa GSM waliwekeza Yanga kwenye jezi kwa kiasi gani? Kwa sababu wenzetu Simba tunajua wamewekeza, yule nani kawekeza kwa bilioni 2, huyu Vunja Vunja Bei. Sasa GSM mkataba wake wa jezi unaisha Yanga, je, ni wa kiasi gani? Yanga alikuwa ananufaika kwa kiasi gani kwa ule mkataba wa GSM? Hilo la kwanza. La pili,
Umetusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka hapa tulikofikia.
kwamba
Mjadala wetu ni kuhusu nini?
mjadala ni kuhusu uwekezaji wa Yanga na Azam na Azam.
Sio uwekezaji, udhamini.
Kwa hili dili walilolipata.
Nikusaidie tu, ni udhamini ambao Young Africans wameingia na Azam Media wenye thamani ya bilioni 34.8 za pesa hizo kwa miaka 10.
Tunashukuru na nafikiri msimu ujao sisi Yanga tutakuwa vizuri, hakika kutangaza ubingwa kwa nje nje.
Ala.
Na nataka kujua, je, Shabani Juma kashasaini au bado? Jamani, mtu saidieni kwa hilo.
Haya, watatuambia.
Unajua Mkule, issue ni kwamba